Ujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Bado uko nami Adamu Hussein, na moja kati ya yale tuliokuwa nayo wakati huu ni jeshi la ulinzi la Israel IDF limesema limefanya shambulizi dhidi ya Damascus ambalo pia limemlenga kamanda mpya wa Hezbollah anayehusika na kuhamasisha silaha, pesa. Msemaji wa IDF Daniel Hagari alisema mapema Oktoba, Muhammad Jafar Kasir, kamanda wa Hezbollah ambaye alikuwa na jukumu la kusambaza silaha kwa wapiganaji wa harakati hiyo kutoka Iran hadi Lebanon, aliondolewa mjini Beirut, Hagari alisema. Saa chache zilizopita pia tulimuondoa mrithi wake nchini Syria, Hagari alisema. Hagari pia alionya kwamba jeshi la anga la Israel litaanzisha mashambulizi mapya katika muda wa saa chache dhidi ya malengo ya vuguvugu la Shia la Lebanon Hezbollah katika maeneo mbalimbali ya Lebanon ikiwamo Beirut. Katika saa zijazo tutaendelea kushambulia shabaha za Hezbollah kote Lebanon, ikiwa ni pamoja na kitongoji cha Dahiyeh huko Beirut, aliambia mkutano wa waandishi wa habari. Israel inaendeleza mashambulizi kila upande. Inashambulia katika Gaza, inashambulia pia huko Syria, lakini Lebanon. Wakati huu wamemuua kamanda wa Hezbollah ambaye alikuwepo huko Damascus nchini Syria, na wameapa kupambana kuhakikisha wanawakamata makamanda wote wa Hezbollah, lakini pia wale wa Hamas na kuwasaka wengine popote pale walipo. Mavuguvugu hayo yote bado yameapa kuendelea kupambana katika kutafuta kile wanachokiita uhuru wa watu wa Palestina, hasa katika ukanda wa Gaza na maeneo mengine. Tangu Oktoba mosi, Israel imekuwa ikifanya operesheni za ardhini dhidi ya vikosi vya wanaharakati wa Hezbollah kusini mwa Lebanon, huku wakiendelea na mashambulizi ya anga. Licha ya hasara, Hezbollah imekuwa ikipambana na wanajeshi wa Israel ardhini na angani na kurusha makombora kuvuka mpaka. Idadi ya vifo nchini Lebanon hadi wakati huu kutokana na mashambulizi ya Israel imezidi 2000 tangu kuongezeka. Hii ni kwa mujibu wa Wizara ya Afya Lebanon ambayo imesema Israel inasema lengo lake kuu ni kuweka mazingira ya kurejea kwa wakazi 60,000 waliokimbia kaskazini mwa nchi hiyo kutokana na mashambulizi ya makombora. Jeshi la Israel IDF limesema limemuua pia mwanachama wa vuguvugu la Shia la Lebanon la Hezbollah lenye makao yake makuu mjini Quneitra huko Syria, na ni katika shambulizi jengine ambalo lilifanywa siku ya jana. Baadaye waligonga kiwanda cha kutengeneza mashine kinachomilikiwa na Iran. Mapema leo IAF, jeshi la wanahewa la Israel, lilimpiga na kumuondoa Adhan Jahut waliyemuita ni gaidi katika mtandao wa kigaidi wa Golan wa Hezbollah, kikundi cha kigaidi cha Hezbollah nchini Syria katika eneo la Quneitra. Hii ni kwa mujibu wa IDF ambayo imesema katika ukurasa wake wa Telegram. Aidha, imeongeza kusema kuwa kama sehemu ya jukumu lake, Jahut aliwasilisha taarifa kutoka vyanzo vya Syria kwa Hezbollah na kusambaza taarifa za kijasusi zilizokusanywa upande wa Syria ili kuwezesha operesheni dhidi ya Israel katika miinuko ya Golan. Mapambano bado yanaendelea. Hii ni kwa mujibu wa IDF, jeshi la Israel likisema litahakikisha litapambana ardhini, majini pamoja na angani. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo tunayo kwa wakati huu. Ni kile ambacho kinaelezwa na IDF kwamba wamemuua kamanda mwingine wa wapiganaji wa Hezbollah, moja kati ya mavuguvugu ambayo yanapigania ardhi ya Palestine iwe huru, na ni kamanda ambaye anafahamika kwa jina la Muhammad Jafar Kasir, ambaye yeye alikuwa na jukumu la kusambaza silaha kwa wapiganaji wa harakati hiyo kutoka Iran hadi Lebanon, lakini pia akisambaza katika maeneo yote ambayo kundi hilo lilikuwa likifanya mashambulizi yake. Inaelezwa kwamba hii ni katika kile wanachoita kulipiza kisasi baada ya kifo moja kati ya makamanda wakuu wa Israel waliouawa huko Gaza, na wamesema watakuwa wakihusisha makamanda wote wa mavuguvugu ya wapiganaji wa Hezbollah, lakini pia hata wale wa Hamas huko Gaza. Mtazamaji, na una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu.